Maafisa watatu wa polisi wa akiba wanaendelea kupata matibabu katika hospitali ya Unison Hospital Rumuruti. Watatu hao walipigwa risasi na kujeruhiwa walipokuwa wakishika doria katika eneo la Olmoran, kaunti ya Laikipia. Kimani Githuku na taarifa hiyo.
Hili ni shambulizi la pili likielekezwa kwa maafisa hawa wa NPR. Hii leo watatu wanauguza majeraha hapa hospitalini baada ya kupigwa risasi wakati walipokuwa wanaendelea tu na shughuli za kuimarisha usalama katika eneo la Olmoran. Wiki iliyopita mmoja wao pia alipigwa risasi.
Serikali tafadhali, angalieni Laikipia na macho yote. Mwache kusema tu tunaangalia, lakini mnaangalia tu kuangalia tu, lakini hamuangalii. Sasa nimeishi kulia nikiwa mdogo, nimekuta mamangu akilia, mimi nalia na mimi ni askari. Je, raia watafanyiwa nini?
Kulingana na County Commissioner wa Laikipia Joseph Kanyiri, wameongeza idadi ya maafisa wa usalama ili kuhakikisha waliowashambulia maafisa hawa wanakomeshwa. Mmoja wao alipata majeraha ya tumbo, mwingine kwenye mguu, huku watatu akimiminiwa risasi kadhaa kwenye mkono.
Aidha tuongezewe wengine wengi ama serikali waongeze nguvu zaidi, na pia kama inawezekana wafanye mambo ya operation na kunyang'anya watu mabunduki na kuwasongeza mbali kabisa, warudi makwao, kwa sababu sio wenyeji Laikipia wanaleta hii shida yote, ni watu wageni kutoka mbali ndio wanaleta hiyo.
Licha ya bidii za serikali za kuimarisha usalama katika kaunti hii ya Laikipia, bado mashambulizi yanazidi, huku hata maafisa wenyewe wakiathirika. Kimani Githuku, KTN News.
Na kwa miaka 17 sasa, familia moja kutoka eneo la Likuyani, kaunti ya Kakamega imetafuta haki ya ugavi wa ardhi.